Naam, barabara kabisa. Karibu katika tafwari ya karibu tafwari kumlazi. Karibu katika tafari
Kushinda mtangazaji huyu naye UTF yengi kweli nare nare.
Tafari. Karibu katika taarifa ya habari na ni mimi mtangazaji wako Jumbe Hassan Kinumbu.
Tanzania aka Bongo. Mzee huyo ajulikane kwa jina la Same Mangi amevuma kwa kutokana na kikao chake ambacho alichokuwa kikusanya wanaume na kuwalisha madini mbalimbali na akiwafundisha vitu mbalimbali. Mzee huyo anatokea jiji la Kilimanjaro, Kilimalonja, Kilimanjaro. Mzee huyo anatokea jiji ambako kuna mlima maarufu unaojulikana kwa jina ambalo nadhani mnalitambua. Na ndugu watazamaji, tupate taarifa kamili kutoka kwa ripota ambaye yuko karibu na eneo hilo akiwepo studio namba 2. Karibu ripota Johnson.
Na kwanza ni kusahihisha hapo ndugu mtangazaji, sio ripota, ni ripota. Pale kuna P, hamna W.
Ripota Johnson, ni vyema ukapunguza ujuaji ukaenda kwenye pointi.
Okay, sawa, naendelea. Mzee huyu akitoka jiji la Moshi kule ambapo wanapaita Kilimanjaro.
Sio jiji la Moshi, jina la mkoa ndo hilo Kilimanjaro. Unatakiwa utaje hapo.
Sawa. Shida ni kwamba mtangazaji, wewe ndo unaongoza kuchapia, alafu mimi nikisubutu kunani una
Kumlazi, naona huyu ripota analeta kidogo ujuaji. Ni vyema tukapata ripoti kutoka kwa ripota mwingine. Huyu kidogo mjuaji na ana uasili wa umuha hivi, ni anatokea Kigoma, kwa hiyo kumlazi. Kaburi eti kaburi. Karibu Kevin Mwandambo, ripota ulioko maeneo ya karibu. Tulikuwa tunapenda utupe taarifa kuhusiana na huyo mzee alianzisha kikao cha wanaume au utabawa, kumlazi, uwabata. Aweze kutueleza ni uvumi aliopata ni upi, ana nini kinaendelea baina ya yeye na wanaume.
Shukrani sana Jumbe, unachapia lakini acha tu nipunguze ujuaji. Mzee Same Mangi kutoka katika mkoa wa Kilimanjaro, ukibeba jina la mlima mkubwa na mrefu. Mzee amekuwa na uwezo wa kuweza kuwakusanya wanaume. Kilimanjaro ukibeba jina la mlima mkubwa na mrefu. Mzee amekuwa na uwezo wa kuweza kuwakusanya wanaume
Huyu mzee lazima atakuwa Mchaga, lazima tu atakuwa Mchaga. Sababu haiwezekani wewe upate akili ya kukusanya vijana uwafundishe ubahili. Mzee atakuwa Mchaga, na huyu mzee anaonekana wa maana.
na kutoa madini mbalimbali, kuwapa elimu hususan elimu ya ubahili, kulinda uchumi wake. Alianza akiwa na watu wachache, lakini mwisho wa siku watu wakawa ni wengi, mwitikio ni mkubwa, vijana wanakubali kubadilika,
Ona ni kama mzee anaonekana na ana vitu vya msingi. Na kwaje mzee watu kama hao hapo wanakomboa wanaume? Mimi niko huku na mama Mwita tunapasuliwa kichwa. Se, hawa ndo wazee wa kutafuta sasa. Mzee ana vitu vya maana, mzee ana madini. Tena hapa itabidi nifanye namna. Itabidi nifanye namna ise. Huyu mzee ni mwenyewe. Huyu mzee ni mwenyewe. Tena ngoja nichukue redio niongeze na sauti nimsikilize. Kibidi nifanye namna nikombolewe. TF Yenge. Wao ndo wazee wa kawaida mzee Same mini. Ngoja kwanza nichukue redio nisikilize vizuri.
wanakubali kubadilika, hawataki maisha ya kizobazoba, hawataki kuwa mabumunda, kuwa manyumbu, basi wanaenda kule wanapata elimu, wananyoka hivi. Hususan kinacho trendi sana ni elimu ya ubahili. Ubahili una tamadadi kweli kweli, kwa sababu vijana wanatoka kule, hata lifestyle inabadilika, kula ni mara moja Nako siku kizubaa hawali kabisa. Vijana wamekuwa wananyoka hivi na amefanikiwa katika hilo. Mwandambo, umesema kwamba huyu mzee amekuwa na uwezo wa kuweza kukusanya vijana na kuwapa elimu hususan ya ubahili. Je, nilitaka kujua ana ruhusa kutoka serikalini au serikali inatambua anachokifanya au yeye anafanya kimya kimya tu? Ningependa utufahamishe. Okay, nashukuru. Raundi hii hujachapia, umekaza ulimi. Kuhusiana na mzee Same Mangi, mzee mkuu wa mwenyekiti wa wanaume wa bahili au bahili aliyekubuhu, za chini za ndani ndani, inasemekana mzee alienda serikalini akajisajili, ana viongozi wao wakajisajili, badala ya wao wasajili chama chake, ila na wao wakajisajili kwenye chama chake. Kwa hiyo mzee ameonekana ana utambuzi wa serikali ya kuunda umoja wake wa UWABATA, Umoja wa Wanaume Bahili Tanzania. Kwa hiyo amepata ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu hata viongozi wa serikali nao ni wanachama wake. Ni taarifa ya kuchekesha kidogo, lakini ni vizuri kwa sababu kama serikali nayo inatambua na viongozi wa serikali wanataka kuwa wanachama wake, basi ni vyema na wengi nao mkashtuka, maana huyu mzee amekuja kuja kubadilisha, kunyoosha wanaume kukaa kwenye mstari hivi, na Umoja wa Wanaume Bahili Tanzania UWABATA officially sasa ni chama kinachotambulika. Kwa hiyo wewe mwanaume ulioko hapo na ndevu zako na kipara chako, upo kama zoba, umezubaa, unatoa jicho, unaendeshwa na maisha yako ya hovyo, basi ni vyema ukajiunga kwenye hiki chama cha UWABATA ama umtafute huyu mzee uwe mwanachama. Ripota Mwandambo, ni nini hasa kinachokuwa kinafanya vijana wanakuwa wakisikia wanabadilika na wanakuwa na maendeleo kulinganisha na kabla kujiunga kwenye chama? Kiukweli mtangazaji wa naam, huyu mzee, niende kwenye point tu. Huyu mzee ni amekuwa na madini ya kutosha, kwa hiyo ni mzee ambaye akikisema kitu basi kinakulenga moja kwa moja, kinakugusa, kwa sababu kuna watu walikuwa wanaonga bila kutumia akili, kuna watu walikuwa na matumizi mabovu ya hela, kuna watu walikuwa wanaume lakini wanaoga mara tatu kwa siku, wanamaliza bili za maji zinakuwa kubwa. Kuna watu walikuwa wanaonga kama wehu, lakini wametoka ume, wamenyooka hivi, maisha yao wamekuwa na msimamo, wanalinda uchumi wao na maisha yanakuwa mazuri. Kwa hiyo niseme ni mzee ambaye ni kama ameshushwa hivi na ana uwezo kweli kweli wa kukwambia kama wewe hapo mtangazaji kwenye swala la kuchapia na kukaza ulimi na anaweza akakutoa kwenye maisha yako ya yale maisha ya kuonga, maana unapigwa sana hela. Ana uwezo wa kubadilisha maisha yako yakanyoka. Mwandambo, jiheshimu sawa. Masuala ya mimi personal hapa ni ofisini, hutaki kuyataja. Wewe cha msingi zungumza taarifa za mzee, masuala kunilenga mimi. Mwandambo jiheshimu, jiheshimu tena kwamba jiheshimu. Kumlazi. Kidogo na ripota wetu hapa na yeye alitaka kuleta ujuaje kidogo, naye akachapia badala ya mtangazaji akasema mtazangaji. Kwa hiyo ndo swala la kuleta ujuaji. Tusahau hayo aliyosema kuhusiana na mimi, hayo matatizo yangu binafsi. Tuendelee na taarifa ya habari, ila kwa sasa tupate matangazo kidogo, break kidogo kutoka kwa wadhamini, nipate kunena kidogo na ripota, maana kidogo naye analeta umbea umbea, anatangaza mambo yangu hadharani, ana tabia za fulani hivi, inabidi naye nifanyie mchongo aende kwa yule mzee. Tutarudi kwa muda sio mfupi tupate matangazo.